Kilimo halisi hapa, mvua inanyesha, sisi tumefurahi. Hii ni papai kama kawaida ipo, lakini kuna baadhi ya herbs zinafanya vizuri hata ukitosha kwenye maji. Moja hapo ndio hizi hapa. Unaweza kaona imeformulate roots hapa vizuri kabisa chini. Wewe kazi yako ni kuongeza maji. Herbs zipo nyingi, lakini hapa tuna hii hapa mnyama mwenyewe huyu hapa celery. Tuna sweet basil hii hapa, lakini pia tuna parsley, cotimil. Tuna hiyo hapo kama kawaida lemon grass. Hii ni lemon balm, hii hapa ni peppermint, lakini pia tuna sage hizi hapa, tuna lavender, tuna thyme, tuna majoramu huyo hapa mnyama mwenyewe, tuna rosemary. Hii hapa sasa, hii hapa ni fennel. Nitakiwa mfahamu tofauti ya fennel na dill. Ngoja niwaoneshe kitu kimoja. Fennel bwana, unaona anavyochanua anakuwa namna hii, lakini dill huyu hapa. Hizi ni baby spinach. Mche shilingi 5000 tunakutumia mkoa wote. Haya ni mapera yale mekundu, lakini kuna passion, lakini pia tuna giant passion zipo za kutosha. Hii ni pera kama tulivyosema, giant passion hizo hapo. Unaweza kunipigia simu usinipate. No, naomba tutajie namba yako.
06 72 56 85 16.
06 72 56 85 16. Piga namba hiyo hapo, unatupata muda wote. Kilimo Halisi tupo hapa, tunaendelea na kazi. Jamani, kumekucha. Cha nyanya upo, press oder yako mapema. Hii ni pilipili mwendo kasi, ile pilipili inayonukia kweli kweli, pilipili mbuzi ya njano mwendo kasi ya Uganda. Naulizia marigold hizi hapa, tuna rangi tofauti tofauti, moja hapo ndio hizi hapa. Hii ni French marigold, mche shilingi 100. Najua kuna sehemu nauzwa 5000, 10,000. Sisi tunataka shilingi 100 tu. Mvua inanyesha lakini sungura amefurahishwa na kinachoendelea. Haya, piga picha basi. Haya. Hizi ni pilipili hoho jamani. Mkoa wote zinafika na inatoka na udongo wake namna hii, mche shilingi 100 tu. Ndugu yangu Karena Nyuki, njoo uchukue mche wako, ushakuwa tayari. Leo upande gari uende shambani. Nyanya yenyewe ina bei crate 60,000, afu wewe unawacha mche hivi. Utatufunga bure hapa. Mvua inanyesha lakini sisi tumefurahishwa. Nadhani maendeleo unaweza kuyaona. Sasa drip system sio tu kipindi cha kiangazi, hata kipindi cha masika pia unaweza kuzitumia. Sio kwamba zitaharibika zikinyeshewa, hamna shida. Kazi inaendelea. Hii ni mbolea, lakini kuna kitu kinaitwa liquid fertilizer. Hii mbolea ikinyeshewa na maji, kama umeitap sehemu nzuri, unaweza kupata kitu kama hichi hapa. Usiogope kushika. Umeona hii? Hii ni bonge la mbolea ndugu zangu. Siwafiche. Si Kilimo Halisi hatuogopi. Maana najua hii ni mbolea tunaishika vizuri kabisa. Yes. Tanawa. Kisha mbolea inapotengenezwa watu walikuwa hawataki kutengeneza. Lakini sasa tukija kukutolea bilinganya imetoka kubwa, unaweza kusema oh, ile bilinganya sio kawaida, ni nguvu za giza. Sio nguvu za giza. Ndio faida ya mbolea hii hapa. Unaweza kaona spinach ya mwendo kasi. Check spinach hiyo. Mche shilingi 50 tu. Unaweza kaona. Yes. Tunataka tukuze mbegu za asili. Hii kitu inaitwa mayengala, ni mboga za ni maboga ya asili, mtakuja kuyaona test yake. It's very amazing. Hii ni mboga ya asili pia, inaitwa spider plant, lakini kwa Kiswahili inaitwa mgagani. So ni mboga ambayo ina virutubisho vingi sana. Tutakuelekeza jinsi ya kufanya. Tutasema mimi sina eneo jamani, nitafanyeje? Kwenye mifuko pia unaweza kuotesha mboga zikakaa kama hivi. Umeona, hii soon itakuja kuwa kama hivi. Hii ni kale mche shilingi 200. Huu ni mchicha mche mmoja tunauza shilingi 50. Unaweza kutengeneza kitu kama hichi hapo ukapata matokeo. Ndugu yangu amenilipa hela afu ameniambia nimuelekeze kuhusu hiki kitu. Leo nakuelekeza kuhusu. Jamani, mimi nalima mboga lakini si hazifanyi vizuri. Jamani, mboga hazitaki majani, palilia kama hivi. Ukilikuta huku kama hivi, unalitoa sio sehemu yake sahihi. Liitwe mbinguni huko. Lakini mboga yako inatakiwa iwe kama hivi. Pia ununue papai mche shilingi 2500, nasema hapana, mimi nataka miche ya bukubuku. Hawezi kupata mche ambao utatoa maua kama hivi. Umeona huu mche huu? Ndo kwanza ushaanza kutoa maua. Una miezi miwili toka uoteshwe. Kwa hiyo soon haya maua yanakuja kuwa matunda. Unaweza kuona hapo chini jinsi palivyo. Tunakupa siri, hii ni nini? Hizi pod ni za mbuzi. Hizi ni dill. Kuna mtu yuko Geita ameniambia ameuzia watu hizi cotimel hizi hapa. Ameuzia branches, wametumia kama kufanya detox, afya zao zinaendelea vizuri. Ni kati ya mmea ambao unafanya vizuri sana kwenye kutoa sumu mwilini. Lakini pia celery, hii ni best mpaka cancer ina fight na ina fight. Ndio maana akaniambia mimi nataka pesa nyingi nikupunguzie bei. Kama ni mteja unachukua pesa nyingi, kwa nini sikupunguzie bei? Watanzania tusaidiane. Kama umeona kuna kitu kinasaidia hapa, kinamsaidia mtu anapata afya nzuri, anatoa sumu mwilini, afya yake inakuwa salama, msaidie hata kama ukitumia wewe, mpe information, utakuwa umeokoa maisha yake. Kabisa. Tunafahamu kuna watu wanasumbuliwa si gonorrhea, si UTI. Sasa hii hapa hii parsley. Umeona? Mizizi yake ndugu yangu hii hapo naichemsha, unatumia kwenye hiyo kitu. Ukinywa mizizi yake. Sasa sio tuwafundishe basi ndo mwanze uuni. Acheni uuni nyie, mtakufa na corona. Sasa kuna mtu anasema Sasa mimi jamani, eneo sina, nitafanyeje? Hata kama ni eneo dogo unaweza kuotesha nyanya. Hii ni nyanya. Tutakupa maendeleo yake mpaka mwishoni, progress zikoje. Yes, hii ni nyanya tumeweka, tumeacha spacing nzuri kabisa. Lakini hakikisha kazi yako inakuwa smart, unanyosha pananyoka namna hii. Kitu kingine cha kuzingatia, unaacha space humu, tutakuja tuchimbe mashimo kwa ajili ya miti, kwa sababu hizi nyanya zinataka support. Ukilaza hapa utapata matokeo mazuri. Tuambie tu kitu ambacho tunakuuzia unaotesha, na sisi pia tunaotesha. Tephrosia vogelii hii hapa. Nadhani mnaijua utupa. Tumewauzia shilingi 1000 mche mmoja, lakini pia sisi tunaotesha. Inafanya vizuri sana kwenye kupambana na wanyama wengi sana na wadudu mashambani. Mtu anasumbuliwa na fuko, hii ni kiboko, siafu, asogei na wadudu wengi sana. Unajua kuna watu kwenye nyanya wanakuambia mimi kanitangaze ananisumbua. Sasa hii ni kiboko. Kwa mvua inanyesha tuitumie vizuri, tusilale. Tufanye mazoezi tuwe na afya. Mazoezi yenyewe si ni kazi pia. Hii mboga tunaendelea kuichuma, nadhani tuliwaonesha muda mrefu. Tumeanza kuilima kiangazi toka mvua zipo, lakini mpaka sasa tumepata El Nino hii, lakini bado zinaendelea vizuri. Ni kati ya mboga ambayo inadumu muda mrefu sana. Hata kwenye mchicha ngoja niwapeleke. Alizeti zina kazi gani? Alizeti kwanza, kuna baadhi ya wadudu ambao wanafanya pollination kama nyuki, vipepeo, watakuja pia same in price kama ukiotesha marigolds. Huu mchicha jamani, hata ukiotesha kwako pia utakuja kupata mbegu in future. Hauji kununua tena tena kwangu miche, utakuwa na mbegu yako. Kwa hiyo nunua mche shilingi 50 then upate matokeo. Lakini ni kati ya mchicha unaofanya vizuri sana. Bazili pia zinafanya vizuri.